Kamata hekima za wahenga ili unoe ubongo sehemu ya kwanza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Jambo la kwanza. Kumchukia mwenzako ni sawa na kutema mate juu. Lazima kurudie. Maana yake ni kwamba giza hata liwe nene kiasi gani haliwezi kuzima mshumaa. Mwalimu aliwaagiza wanafunzi kila mmoja aje na nyanya kulingana na idadi ya watu anaowachukia. Wanafunzi wakabeba minyanya ya kutosha kuonyesha walivyo mahiri katika kuwachukia wenzao. Kila mmoja andike majina ya watu anaowachukia kwenye nyanya alizobeba halafu azirudishe kwenye begi lake na kila siku awe anakuja nazo shuleni. Mwalimu alitoa maagizo. Baada ya siku kadhaa wanafunzi wakaanza kulalamika ati nyanya ni nzito sana. Zinatoa harufu mbaya, zinatia kinyaa, zinaharibu vitabu vyao. Mwalimu akawaambia, hivi ndivyo ilivyo mtu unapoubebesha moyo wako mzigo wa chuki. Kinachoumia sio umchukiae, kinachoumia ni moyo. Ondoa nyanya zilizooza kwenye moyo wako. Samehe 7 mara 70. Msamaha ni kirutubisho cha moyo wako. Jicho kwa jicho litafanya dunia nzima iwe vipofu. Msamaha ni zawadi unajitunukia mwenyewe. Kusamehe ni kujipenda. Hata Mungu asingewasamehe wenye dhambi. Mbinguni angebaki yeye na malaika wake katika upweke. Msamaha huleta furaha pale palipo na maumivu. Msamaha huleta uponyaji palipo na magonjwa. Jambo la pili. Ukubwa wa kichwa si wingi wa akili. Maana yake kichwa kikubwa bila akili ni adhabu kwa miguu, alisema Thabiti Kube. Mtoto mmoja alimuuliza anko wake swali la kizushi. Eti mjomba, ukichanganya omo na foma unaweza kupata povu? Anko akajibu, lazima upate kwa kuwa zote ni sabuni za unga. Alafu siku nyingine usiwe unauliza maswali ya kipumba pumbavu. Mtoto akasema, anko, majibu yako ndo ya kipumbavu. Utapataje povu bila kuweka na maji? Ujumbe ni kwamba usiibe kabla ya giza halijaingia. Si kila aliyevaa suti ana pesa. Wengine ni wasabato. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Usione ukadhani. Si kila asemaye asante katendewa wema. Ukubwa wa pua si wingi wa kamasi. Kuwa na akili ni pamoja na kujua jambo unaloliweza na lile usiloliweza, alisema Nyerere. Otherwise utachekesha wagonjwa kama anko. Wahenga waliposema, subiri mvua ikunyeshee ndipo ujikojolee, walikuwa na maana hiyo. Jambo la tatu. Mkono mmoja hausongi ugali, maana yake kidole kimoja hakivunji chawa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. I am because you are, ndo falsafa inayoliendesha bara la Afrika. Inaitwa Ubuntu. Maskini anamuhitaji tajiri ili maisha yalete maana. Bila maskini mazishi ya tajiri yatakosa maana kwa sababu maskini ndo huchimba kaburi. Alone we can do so little. Together we can do so much, alisema Helen Keller, kipofu na kiziwi wa kwanza duniani kupata digrii ya chuo kikuu. Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ukitaka kufika mbali nenda na wenzako, ilisema methali ya Kiafrika. Punguza ujuaji. Anayejua yote ni Mungu. We are only as strong as we are united, as weak as we are divided, alisema J.K. Rowling. Buibui wakiungana wanaweza kumwangusha tembo. Siafu ni wadogo lakini wakiingia nyumbani utatamani kuchoma nyumba. Simba ni wachache, lakini wanawasumbua nyumbu wengi. Unadhani ni kwa nini? Simba hushambulia pamoja, nyumbu hutawanyika pamoja. Jambo la nne, usichukie kioo kwa kukuonyesha tongotongo. Maana yake ukosoaji si mzuri, lakini jitahidi kuvumilia tu kama unavyovumilia kuchomwa sindano ili upone malaria. Criticism may not be agreeable, but it is necessary. Kumbuka kuzuia ukweli ni sawa na kuficha pembe la ng'ombe kwa kanga. Ni sawa na kuziba tundu la panya kwa mkate wa Bakhresa. Kumuua mwandishi wa habari kwa sababu tu aliripoti uovu wako ni kuchukia kioo kwa kukuonyesha tongotongo. Tukosoane tusitetane. Usinitandike ngumi ya jicho kwa sababu nimekuambia umesahau kufunga zipu. Kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu.
Kukubali kuwa una kasoro ni uungwana. Kujirekebisha kutokana na kasoro ni ushujaa, na kuelimisha watu kwa ulichojirekebisha ni ukarimu. Jambo la tano. Akushindaye kuongea, mshinde kunyamaza. Maana yake usitupe mawe kwa kila mbwa anayekubwekea, utapoteza muda. Usipotia neno hutopatwa na neno. Umekwenda ugenini. Unasikia wenyeji wanasema, hapa hatujawahi kuibiwa kitu kabisa. Kazi yako ni kunyamaza. Ukiongea utaharibu. Kumbuka nyuki hapigwi busu. Unachotakiwa kujua ni kwamba umetembelea nyumba ya wajinga. Ukiondoka usirudi tena. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunataka kuongea kila wakati. Tunataka kujibu kila tunachokisikia. Tunataka tukisemea kila tunachokiona pasipo kujua kila jambo lina wakati wake. Kumbuka, ukichezea koki utaloana. Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema, kwa sababu watu ni wengi ila binadamu ni wachache, alisema Fidel Castro wa Cuba. Kuna wakati amani ni bora zaidi ya kusema ukweli. Ndio maana vitabu vya Mungu viliposema ukweli utakuweka huru, Lucky Dube alipinga. Alisema ukweli utakutia matatani na kweli ukamtia matatani. Jambo la sita. Majungu hubebwa na wenye chuki, kusambazwa na wapumbavu na kupokelewa na wajinga, alisema Ziadi K. Abdulino. Upumbavu ni ile hali ya kufanya kosa ukijua ni kosa. Unaambiwa epuka mikusanyiko, corona inaua, lakini unakwenda kwenye mikusanyiko. Ujinga ni umbumbumbu. Profesa wa uchumi ni mbumbumbu kwenye mambo ya uchumi. Hekima hii ya wahenga inatutaka kabla ya kureact tufanye tathmini nani kazungumza jambo. Kichaa kisema wewe huna akili, hutakiwi kurusha ngumi. Great minds discuss ideas. Average minds discuss events. Small minds discuss people. Ukiwa na mind ndogo lazima uwe na maneno mengi. The smarter you get, the less you speak. Coins always make sounds, but paper money are always silent. So when your value increases, keep yourself silent and humble. Usibishane kamwe na wajinga. Wenye akili wakikuona watakudharau. Jambo la saba. Nyuma pangekuwa muhimu, macho yangekuwa kisogoni, maana yake yalipopita si ndwele tugange yajayo. Ukikumbuka ya nyuma utalipiza kisasi, utahuzunika, utaua, utajiua pia. Wazungu huwa wanasema, past is a waste paper, present is a newspaper, future is a question paper. So read and write careful. Otherwise life will be a tissue paper. Tukomae kuandaa maisha ya kesho. Sitamani kumjua babu yangu alikuwa nani. Ninachotaka kumfahamu mjukuu wake atakuwa na tabia gani. Alisema Martin Luther King. Jambo la nane. Heshima pesa. Shikamoo kelele, maana yake mwenye bomba hapangi foleni. Tuchape kazi. Tupate pesa tuheshimiane. Unajua kama huna pesa, hata kwenye vikao vya familia hutaulizwa unakunywa soda gani. Sana sana utapewa mirinda nyeusi unywe ufe na kisukari. Saka pesa mwanangu, uepuke hasira za mara kwa mara kwa sababu asiye na pesa hukasirika haraka. Tusizidiwe akili na mbwa anayejua chakula kinapotupwa. Usiishi kwa sababu unaishi. Tafuta sababu ya wewe kuishi. Alisema J. Osley. Jambo la tisa. Huwezi kupiga mruzi huku unatafuna karanga, maana yake mshika mbili moja humponyoka. Huwezi kukwea miti miwili kwa wakati mmoja. Each man is capable of doing one thing well. If he attempts several, he will fail to achieve distinction in any. Alisema Pilato. Jack of all trade, master of none, walisema walimu waliotukaririsha enzi hizo. Mtaka vyote kwa pupa hutoka patupu. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.